Sema itaendelea na mapambano dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa zinazokwamisha mapambano hayo, ambayo imewaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa za watu wanaojihusisha na biashara hiyo.
Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Hamad Yusuf Masauni wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya kufungua kikao cha baraza la wafanyakazi wa Jeshi la Polisi.
Wauzaji wa madawa ya kulevya makubwa wengi wamekamatwa. Tumeimarisha mbinu mbalimbali za kudhibiti hiyo hali kuanzia nchi kavu mpaka baharini, na kuna watu wengi ambao wameshikiliwa ambao wanajishughulisha na madawa ya kulevya. Lakini kama ambavyo mnafahamu, hii tatizo la madawa ya kulevya ni tatizo kubwa, hatuwezi tukalimaliza kwa wakati mmoja.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikao hicho, Naibu Inspekta General wa Polisi Abdulrahman Kaniki, amesema jeshi hilo linakabiliwa na changamoto ya ufinyu wa bajeti, jambo ambalo limekuwa likisababisha kutofikia malengo waliojipangia.
Ufinyu huu ambao kwa njia moja au nyingine unaleta wakati mwingine ugumu wa utekelezaji wa majukumu yetu kwa ukamilifu. Nisisitize kwa ukamilifu, sio kwamba hatutekelezi, lakini kwa ukamilifu. Unafikia kwamba umetekeleza kwa asilimia fulani, lakini unashindwa kufikia 100%.
Baraza hilo la wafanyakazi ndani ya Jeshi la Polisi limeundwa kwa ajili ya kutekeleza sera ya serikali ya kuwashirikisha watumishi wake katika kuboresha utendaji wa kazi. Kutoka Dar es Salaam, Videa Kiliba, Channel 10.